Nyinyi mmetangulia kuja kuweka mambo sawa, na tunaona tayari basi la mabingwa limeshafika hapa airport, mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia imeshika nafasi ya pili katika CAF Confederation. Mnajivunia kiasi gani kuwa katika nafasi kama hii, lakini pia leo ratiba zikoje? Leo paredi mnatumia muda gani?
Kwanza makameramani huko mnaponishuti. Hii inaonekana hii? Mnaipata?
Inabidi uishike hivyo hivyo.
Mnaipata? Niishike vipi?
Shike hivyo mpaka mwisho.
Haina shida. Au niwekee supu hapa. Nani shika basi kidogo. Wakati naongea yeye kishike. Shike kwa hapa.
Ah, jamani, tumeshaishika.
Shike hivi. Ah, ishike kwa juu. Wewe vipi? Hapo.
Ionekane.
Hapo fresh hapo. Mimi na swali lako lilikuwa parade.
Na yes.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Sisi tulitangulia siku ya jana baada ya mechi tu tukaondoka Mbeya usiku. Lengo ni kuja kuhakikisha maandalizi yote ya parade leo yanakwenda vizuri, na timu sasa hivi ninavyozungumza na nyie tayari ipo uwanja wa ndege pale Mbeya kujiandaa na safari ya kuja hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuanza parade la championi, parade la kihistoria tukielekea pale makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam. Ruti yetu tumewatangazia jana ni ruti rahisi kabisa. Kutoka hapa tutapita GL ya VETA pale Matare, tutakwenda Kamata, alafu tutakunja, tutaingia mtaa Msimbazi, alafu tutakwenda Jangwani. Pale Msimbazi pale tutakaa kwa muda mchache sana pale Msimbazi. Tutakaa kwa masaa kama 6 hivi pale.
Nini sita?
Ni muda mchache sana ambao tumededicate kukaa pale masaa 6 tutakaa pale Msimbazi, na katika masaa tumeyagawa kwenye masaa mawili mawili.
Masaa 6.
Masaa mawili ya kwanza ni kutoa somo jinsi gani ya kupata medali ya NBC Premier League, jinsi gani unaweza ukachagua viongozi vijana na wakafanya kazi iliyotukuka, jinsi gani unaweza ukafanya usajili wa quality players ukaja ukadominate ligi back to back ukachukua ubingwa. Tutakwenda kutoa somo hilo kwa masaa mawili. Baada ya masaa mawili tutaingia kwenye saa la pili.
Mabaki 4.
Tutakuwa kuna muda kidogo wa kwenda mapumziko pale. Tutawagea pale vinywaji alafu tutarudisha darasani masaa mawili mengine. Tutakuja kuwafundisha jinsi gani ya kupata medali ya CAF. Jinsi gani ya kupata medali ya CAF Confederation Cup. Tutawafundisha kwa sababu gwaride la leo pia ni sehemu ya kusherehekea zile medali za CAF Confederation. Kwa hiyo tutatoa pia somo hilo kwamba ukitaka kushinda dhidi ya Mwarabu kwenye ardhi yake unatakiwa uzingatie nini na nini na nini. Baada ya masaa mawili tunaamini vichwa vitakuwa vimeshajaa, kwa sababu capacity ya wale mabwana kupokea manondo zote hizo kwa siku moja waweza wakaanguka. Tutawapa break nyingine. Baada ya hapo sasa tutakwenda kwenye sherehe, tutatoa sasa ubingwa wetu wa NBC ambao ni mpya hawajawahi kuona, tutauweka juu pale waanze kuutazama sasa, bwana, huu ndio ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, huu ndio mwali mpya. Baada ya hapo sasa tulikuwa tunajaribu kuwasiliana na wenzetu wa bodi, ikiwezekana watupatie kiatu kabisa
Kuna mkanganyiko hapo alikuwa.
tukiweke pale juu. Hamna mkanganyiko wowote, hamna mkanganyiko wowote. Na waandishi jana mmenisikitisha mno. Hamna mwandishi hata mmoja, hata mmoja ambaye alikuwa anafahamu kanuni, hata mmoja, kiasi cha kwamba angejitofautisha na wengine kutoa taarifa sahihi. Mnaruhusu mkanganyiko unakwenda kwa jamii wakati nyinyi tunawategemea kutugea taarifa. Ndugu yangu, kanuni zile zipo wazi kabisa, zinaeleza kipengele A, B, C mpaka D. Zinaeleza watu wakifungana magoli nini tunaanza kutazama. Cha kwanza kabisa, magoli yatakayofungwa kwa penalty yatapunguzwa alama moja. Yaani wewe haiwezekani ukawa mfungaji bora, wenzako wote uwanjani wamesimama, umekimbia wewe na mpira peke yako unaenda kupiga afu ukawa mfungaji bora. Haiwezekani. Yaani watu wamesimama wote, peke yako ndio umewekewa mpira upige, eti unataka uwe mfungaji bora. Hicho kiatu ni cha Rose Muhando, sio cha ligi kuu. Unachukua nini? Hicho kiatu ni cha Rose Muhando, sio cha ligi kuu ya NBC. Kiatu cha NBC lazima mtu upambane. Haya, akaibuka mtu mmoja anataka kuongopea watu. Oh, huyu kacheza mechi chache, huyu kacheza mechi nyingi. Mmeshindwa hata kumjibu. Ziko sababu kubwa kama tatu kwa nini Fiston Kalala Mayele kacheza mechi nyingi. Cha kwanza kabisa ni nidhamu. Huu ni msimu wa pili mfululizo Fiston Kalala Mayele hana hata kadi ya njano. Yaani sio kadi ya njano, hata kadi ya send off hajawahi kupewa. Fiston Kalala Mayele hajawahi kupata kadi ya send off. Yule bwana mwingine red card anayo hana? Walimsajili hawana taarifa. Hana taarifa. Ana red card msimu huu. Tuachane na hilo. Unapocheza mechi zote maana yake wewe uko fit, fitness yako iko vizuri. Huwezi kucheza michezo yote ya ligi vizuri kama hauko fit.
Lazima uwe fiti ndio uweze kucheza michezo yote. Sasa mimi niko fiti, nikupewe favor ambaye hauko fiti upewe kiatu? Ni kiatu cha Rose Muhando.
Wanasema 2016, 17.
Kiatu, ndugu yangu, nazungumzia kanuni, sizungumzii historia, nazungumzia kanuni tunazozitumia kwenye ligi yetu. Kanuni. Football Erini ina sheria 17. Hizi ni universal. Sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Uwanja, sheria 17. Hizo ni universal. Ukienda China, ukienda Malaysia, ukienda Marekani, wanatumia hizo hizo. Lakini kuna kitu kinaitwa kanuni ambazo hizi zinaongezwa kwa ajili ya kusupport hizi sheria. Kanuni zetu hazifanani na Kenya. Kanuni zetu hazifanani na Uganda. Lakini sheria zikafanana wote. Kanuni zetu sisi zinamtambuaje mfungaji bora? Penalty hazimo. Penalty hazimo. Jana mmeshindwa kusema, waandishi mnakuwa waoga, semeni ukweli, penalty hazimo.
Tumeambiwa tunasubiri kamati ya tuzo.
Ngoja. Ngoja vijana. Nawapa faida. Hili ni somo nawapa ambalo ilibidi mtoe hela nyingi mno. Namba moja. Nilikwambia nini?
Umeniambia penalty, umeniambia muda wa kucheza, nidhamu.
Haya, kuna idadi ya mabao aliyofunga mhusika yaliyoamua mchezo. Haya, magoli ya Fiston Kalala Mayele, nyinyi mnayaonaje? 90% ya magoli ya Fiston Kalala Mayele yaliamua mechi za Young Africa. Tunachukua alama tatu. 90% ya magoli ya Fiston Kalala Mayele yaliamua. Huyu ndio ana deserve kuwa top scorer wa ligi yetu. Wengine wana deserve kupata viatu vya nani? Nani? Rose Muhando, umejibu vizuri. Leta swali lako lingine.
Kwa maana hiyo nyinyi Young Africa nikitokea labda ligi wakaamua labda watoe viatu viwili.
Huyu anaongea nini? Kinachoamua ni kanuni, sio ligi. Kanuni ndio inaamua. Kanuni inasema mkilingana magoli, magoli ya penalty yatapungukiwa alama moja. Mayele hata penalty moja hajafunga hata moja. Huyo mwingine sio penalty tatu sijui. Hata moja Fiston Kalala Mayele hana.
Nimeona jana kwenye page yenu mmeposti top scorer.
Ndio kanuni, tunafanya kazi na kanuni. Ndio maana masikitiko yangu ninyi waandishi mmeruhusu
Ila huku tulikuwa huku da sisi tunaambiwa kwamba assist nyingi huku.
assist nyingi. Nani alikwambia?
Nilikuwa nazungumza na semaji la Simba kwa nini
Sasa shida yako ndio hiyo. Kija swala kama hili zungumzia kanuni. Achana na porojo. Kuna vitu ni facts, kuna vitu vinahitaji opinion. Facts ni vile vilivyoandikwa. Kimeandikwaje? Tunaangalia kilivyoandikwa ndio tunakwenda kubishana. Hauwezi kubishana kama hujafuatilia kilichoandikwa. Ndio maana nimekwambia namba moja, kigezo namba moja, watu wakilingana magoli, idadi ya magoli yaliyofungwa kwa penalty yanapunguza alama moja.
Tanga mpo. Ni tuzo kwa maana kuna usiku wa tuzo baada ya finali.
Baada ya mechi kuna usiku wa tuzo. Unapozungumzia tuzo unazungumzia kupendeza.
Kwa hiyo
Tumejiandaa kupendeza kwanza kabla ya kwenda kuchukua tuzo zenyewe.
kuna beauty nini?
Hilo ni kama pai.